Katika maisha yetu ya imani. Kitabu hiki kimeandikwa na Mtume Paulo kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, akiliandikia kanisa la Wakolosai. Ukiendelea pale utaona pia lilikusudiwa kanisa la Laodikia wakaweze kupata waraka huu ili kwamba wakaweze kujifunza maandiko matakatifu yake. Aya ya kwanza inasema, Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu. Paulo kwa nyaraka zake amekuwa na tabia ya kujinena ama kujitaja kwamba waraka ama maandiko haya yanaposomwa tuweze kuwa baini ama bayana kugundua ni nani mhusika mkuu aliyetumiwa na Mungu kuweza kuandika maandiko hayo matakatifu. Kwa hivyo Mtume Paulo anajizungumzia yeye kwamba ni mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu. Mara kwa mara katika aya ama nyaraka za Paulo utaona Paulo akigusia maneno kama hayo na kujiita mtume wa Kristo kwa mapenzi ya Mungu. Alafu sehemu zingine anagusia kwamba si mtume wa mwanadamu bali mtume wa Kristo, kwa sababu nyakati zake, nyakati za Paulo, utume wa Paulo uliweza kutiliwa shaka. Watu wengi ama makanisa na maeneo mengi katika maeneo ya Yerusalemu ama maeneo ya Israeli na hata maeneo ya mataifa mengine ya Kirumi yaliweza kutilia shaka utume wa Mtume Paulo kwa sababu ya qualification ambazo zilikuwa zimewekwa katika maandiko, kwamba mtu hawezi kuwa mtume isipokuwa amemuona Kristo na ametembea na Kristo kutoka wakati alipobatizwa mpaka wakati alipopaa mbinguni. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2 kinaleta kuanzia 1 na 2 kinaleta hizo qualification. That's why wakati mtume Yuda ambaye ndiye aliyemsaliti Yesu Kristo alipokuwa amejinyonga na nafasi yake kuhitajika kujazwa ili kwamba namba ya watume 12 ibakie pale pale, tunaona ya kwamba palikuwa na qualification zilizowekwa ya kwamba, wapendwa, tutahitaji tuweke watu ama tuchague mtu ambaye atachukua nafasi ya utume huu ambao Yuda yule aliyepotea aliuacha. Hivyo basi maandiko yanatuonyesha ya kwamba wakati walipokuwa wanaweka hizo qualification katika umati wa watu 120 walipatikana wawili pekee ndio waliohitimu kuwa katika hitima hiyo ama qualification hizo za utume, kwamba waliweza kumuona Kristo, na si kwamba waliweza kumuona tu, lakini pia wakajaliwa kutembea na yeye kutoka katika ubatizo wake mpaka katika kupaa kwake. Tuone hilo jambo ama ushahidi huo katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ndiyo tukaweze kuendelea mbele kidogo katika aya hizo zingine. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 1. Matendo ya Mitume 1 aya ya 15 kushuka chini pale. Nasema, siku ile ama siku zile akasimama Petro kati ya hao ndugu, jumla ya majina ilipata kama 120. Akasema, ndugu, ilipasa andiko litimizwe Alolinena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari za Yuda aliyewaongoza hao waliomkamata Yesu, kwa sababu alikuwa amehesabiwa pamoja na sisi, akapata sehemu ya huduma hii. Basi mtu huyu alinunua konde la ijara ya udhalimu, akaanguka kwa kasi, akapasuka, matumbo yake yote yakatoka. Ikajulikana watu wote wakao Yerusalemu, hata konde lile likaitwa kwa lugha yao Akeldama, maana yake konde la damu. Kwa maana imeandikwa katika chuo cha Zaburi, kikao chake na kiwe ukiwa, wala pasiwepo mtu mwenye kukaa humo. Basi katika watu waliofuatana nasi wakati wote, wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka. Sikia, Petro anaweka qualification kuanzia aya 21 baada ya kuelezea kisa kilichompata Yuda baada ya yeye kumsaliti Yesu Kristo, na anaeleza kwamba jambo lililompata Yuda si jambo ambalo lilikuja kwa bahati ama kwa ghafla, ni jambo ambalo lilikuwa limenenwa zamani katika chuo cha Zaburi na limenenwa na Daudi.